Ni tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2023, siku ambayo idara ya waandishi wa habari kutoka Chuo Kikuu cha Iringa iliamua kutandika daruga na kuwakaribisha rasmi wanafunzi wa mwaka wa kwanza chuoni hapo. Ukaribisho huo uliandamana na sherehe kubwa na ya kipekee ambayo imefanyika katika hoteli ya River Valley kuanzia saa 2 asubuhi. Wanafunzi wote walikusanyika eneo la geti dogo katika Chuo Kikuu cha Iringa ili kujiandaa na safari ya kwenda pale River Valley, na huku kila mmoja akiwa na nyuso ya furaha kwa ajili ya tukio hilo. Tukio hili ni la kipekee ambalo liliadhimia kuwakutanisha mwaka wa kwanza pamoja na wakongwe ambao wamewatangulia katika safari yao ya masomo. Safari ya kuelekea River Valley ilianzia kutoka eneo la geti dogo ambako sherehe ingefanyika. Tulipita sehemu moja kwenda nyingine huku tukifurahia mandhari nzuri yenye kuvutia ndani ya mkoa wa Iringa. Safari hii ilijaa furaha, nderemo na tabasamu za kweli ambazo zilifanya safari hii kuwa na utamu wa kipekee ndani yake. Chukua muda mrefu na hatimaye tukafika River Valley, sehemu nzuri ambayo kila mmoja wetu alitamani kufika na kujionea upekee wake. Kila mmoja alifurahia hali nzuri ya hewa, mazingira tulivu na urafiki uliokuwepo kati yetu bila kujali ngazi ya elimu. Umoja huo na ushikamano bila kujali ngazi ya elimu ndio maana halisi ya kauli mbiu yetu, Journalism Together. Msimuliaji wako ni mimi Jacqueline Francis au Jacqueline 14, they call me the BOB. Sasa baada ya kufika, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje? Hope you good, you're chilling and everything is bringing. Ebana, mimi naitwa Jack and 14, they call me the BOB. Na kama unavyoona ndivyo tumefika River Valley. Ebana, tuko hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kusherehekea au kuwakaribisha mwaka wa kwanza. Ebana, idara ya uandishi wa habari imefanya vizuri sana na kama unavyoona sehemu imetulia, imepoa na watu kwanza ndio tumefika. Ebana, hii itakuwa kubwa sana. Mwambie rafiki yako siku nyingine asije akakosa, lakini tuliopo hapa tutafanya vitu kubwa sana ambavyo utakuja kunishukuru baadaye. This is a big and multi-purpose thing. Bana, ile pale ni sehemu ambayo utaona mziki leo, mziki utakuwa wa kutosha kwanza. Hilo tu ni kuhakikishia, kwa sababu hatujaja hapa kubahatisha, japo hatujaja kudonoa donoa. So hii ni department nzima ya mziki and everything will be dripping. That I'm sure. Bana gang ni moja kati ya watu ambao wako hii sehemu na wamekuja hapa mahususi kama nilivyokuambia kwa ajili ya ukaribisho wa mwaka wa kwanza. Hii ni mixture, wana wote tuko hapa, hakuna certificate wala nini. Hii ni familia na sisi ni waandishi habari, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya siku zote. Camera kwa. My people, hii sehemu ni nyingine kabisa ambapo hapa kama unavyoona hawa na watu wengine pia of course wanafanya vitu viwili vitatu kwa ajili ya maandalizi. Yaani tukianza tumeanza, haina mabamba na hakuna sehemu tunakwama. Hilo ni kuhakikishie tu, kama unavyoona watu wanafanya mahesabu mawili matatu, sio kwa ubaya eh. Yes, kama unavyoona hapo department imetulia. Yes, wanaongea deals kabisa za kuhakikisha kwamba kila kitu kimesimama, alafu msimamo unasimamiwa. Hivi ndivyo ambavyo huwa tunasema. Let's go. Kama unaona vizuri, basi kila mtu anafanya shughuli yake. Kuna watu ambao washaanza kupiga picha, alafu kuna watu washa chill, alafu kuna watu wana set music kama nilivyokuambia, alafu pia kuna watu wanaandaa nini watafanya siku ya leo. Hii si ya kukosa, alafu hii pia sio ndogo kama ulivyokuwa unafikiria. Sisi ni waandishi wa habari, so tutafanya kila kitu kwa quality ya hatari, na hilo ni kuhakikishie kwamba leo itakuwa siku kubwa ambayo utamwambia hadi babu yako, alafu utamwambia na vitukuu vyako kwamba hii kitu haikuwaga ndogo kama walivyodhania. This is the Department of Journalism. Sasa semaje? Utakuja kuniambia vitu vikubwa vitakavyotokea hapa, wewe uliwahi kuviona wapi au utakuja tena kuviona wapi? Sisi tumekuja hapa kuhakikisha kwamba hawa ambao tunawakaribisha leo watakuja kuwa mabalozi wazuri kuhusu sisi Vitu ambavyo tumevifanya na kuwafanyia wao na watakuja kuwafanyia wenzao, alafu sisi tutaonekana tumefanya zaidi ya wao. Hii ni kubwa sana, wala hatujataka kuanza jioni, asubuhi na mapema kabisa tunalianzisha game. Nasemaje? Hii ni